Kufuatiwa na malalamiko baina ya klabu mbili za Simba pamoja na Young Africans. Malalamiko haya yametokana na mizozano baina ya wasemaji mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunajua Haji Sunday Manara alikuwa ni miongoni mwa wazungumzaji lakini pia wasemaji wa timu ama klabu ya Young Africans, lakini sasa hivi amekuwa kwenye nafasi nyingine, yani inavyodaiwa ni kwamba Haji Manara baada tu ya kutoka kwenye ile nafasi ya usemaji wa Young Africans na kuweza kuwa covered na Ali Kamwe, Manara sasa alipewa kama nafasi ya hamasa hivi kuzunguka baadhi ya majimbo na maeneo kufungua matawi ya klabu hiyo, lakini pia na baadhi ya kazi kama hizo. Lakini shughuli hizo zimeonekana kwamba kwa upande wake Manara binafsi hazikumfurahisha na hazijampendeza kwa asilimia zote, kwa sababu unajua cheo cha usemaji ni cheo kikubwa sana. Sasa kumekuwa na mivutano ya hapa na pale. Kuna baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Manara ni bora arudi klabuni Simba ili akaongeze nguvu na chachu, lakini pia baadhi ya washabiki ambao ni timu Manara hawa wanadai kwamba Ali Kamwe hastahili kukaa kwenye nafasi ile ama wadhifa ule wa usemaji, bali tu baada ya muda wa Manara alipoweza kupata adhabu ndipo alipokuwa covered. Lakini sasa hivi madhari mwenyewe amerejea, basi ni time nzuri ya Ali Kamwe kuweza kumpisha Haji Sunday Manara aendelee hapo. Lakini kwa upande wa kocha wa klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia kocha Gamondi, yeye kwa upande wake amedai nafasi ilishakuwa covered na Ali Shaban Kamwe na chemistry yake pamoja na Kamwe ni chemistry nzuri zaidi, licha ya kuwa Ali Kamwe ipo kwenye upande wa wanahabari wa klabuni hapo, lakini kutokana na namna ambavyo timu na mifumo na chemistry inaendeshwa, basi yeye anaona Ali Shaban Kamwe anafaa kukava nafasi hiyo na sio Haji Sunday Manara, na kwa kuwa tayari nafasi ilishachukuliwa, basi Manara aweze kuridhika na nafasi ile ambayo huenda Young Africans imemtafutia kwa kuweza kukuza brand yake na kuheshimu nafasi yake ya hapo awali. Sasa wewe kama shabiki mpendwa, unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwa kucomment, lakini pia jiunge nasi kila siku habari kama hizi kwa kusubscribe, kulike na kushare.